Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri? Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka, wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Kwa sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Unaelewa vizuri. Hataki tu tukamwangalia mtoto wake, lakini unajua labda aogopa mtoto anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Unaelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. Hapo sio bwana. That is, sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na leo umeona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea Seven Media, mashine hii hapa. Msemaji wa maana kabisa. Na anamweza kwa usemaji huu katika nchi ya Tanzania nani? Aje Ali Kamwe, aje huyo Mohamed Ali, si nani, wote waje. Tuwawekee na mtu wetu wa Seven Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale inaunguruma. Tulieni. Kuna mengi, kuna mengi, msichokonoe cha moyoni. Nado na ili tulifanya kitu kinaitwa sold out. Tuliuza tiketi kupitiliza. This time nikaona sasa ni muda tuachane na mambo ya ushindani tu, ni muda watu wapate burudani. Neila Manga, kiuhalisia mimi nikizungumza hapa itaonekana kama ni kielele, lakini Tanzania inajua kwamba ni binti ambaye kwa sasa kasimama kwenye namba moja katika mabinti ambao wanachekesha Tanzania. Kila mtu ana upepo wake. Kuna upepo unakuja huu sasa hivi ni wa Neila Manga, na upepo unaweza kuja kwa msanii mwingine pia. Kwa hiyo tuliona ni nafasi ya kumpa binti nafasi ya kuonyesha kipaji chake, lakini kupata riziki kupitia kipaji chake pia. Saidi Saidi ni hamna mtu ambaye hamjui. Saidi Saidi hivi vitu vyote anavyozungumza hatani, ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, uwezo mkubwa wa kuchekesha, ni kipenzi cha viongozi wa serikali. Ukikaa na watu kama wakina Mheshimiwa Nape Nnauye, watu kama wakuu wa wilaya hawa wakina Mwana FA, naibu waziri wa michezo, watakwambia Saidi Saidi ni moja kati ya kipenzi chetu, tunapenda kuangalia namna anavyochekesha. So tukasema lazima tumpe nafasi pia ya kuweza kufanya hayo, lakini kwa kuipa ukubwa show yao kaongezea Mkenya Profesa Hamo ambaye anatoka Kenya kuja hapa Tanzania, lakini kwa kuonyesha upendo wa comedian, kama tunapendana tutasapotiana. Ndio maana tuko na Dogo Pepe, au sio bana? Tunaye Dogo Pepe, tunaye Headmaster, tunaye Konkara, tunaye Mjeda, tunaye Tina Logat kwa ajili ya kusapotiana. So kwa namna moja au nyingine tunataka kufanya jambo lingine kubwa tarehe 26 pale Mlimani City, na ndio maana tunasisitiza chukua tiketi zako mapema katika maeneo ambayo tumeyataja, au nunua kupitia online Nilipe app. That is.
Kwa faida tu
VIP tunauza shilingi 50,000, regular tunauza shilingi 20,000, lakini pia tuna makochi kwa ajili ya watu ambao makampuni, mabenki na taasisi mbalimbali. Kochi la watu watano linauzwa milioni 2, kochi la watu watatu linauzwa milioni 1, kochi la mtu mmoja linauzwa 500,000. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nachukua kochi langu mimi peke yangu nikae.
Kuna mtu anaweza kaja, tunao pia kochi la watu wawili linauzwa 700,000. Kwa hiyo mtu anaweza akasema, nakuja na mke wangu nalipa 700,000 nikae na mke wangu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema nakuja na mke wangu na dereva, anachukua kochi la watu watatu. Kuna mtu mwingine, sisi ni kampuni, tunakuja kama kampuni, tunawapa kochi la watu watano, wanakaa watu watano, wanakuwa wanaweza kujadiliana, kucheka huku wanapiga story na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kuna makochi, lakini kuna tiketi VIP na kuna tiketi regular.
Ni